Tukisalia hapo ni kuwa hata hivyo, mrengo unaongozwa na Kanini Kega umepuzilia mbali hatua iliyochukuliwa na chama cha Jubilee ya kuwatimua uongozini. Kega ameapa kuandaa kongamano lingine la wajumbe wa kitaifa mwezi Julai.
Kizungumkuti kwenye chama cha Jubilee kilizidi kushuhudiwa baada ya Kanini Kega kupuuza maazimio ya kongamano la wajumbe wa chama hicho lililoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambapo yeye na mbunge mteule Sabina Chege na wengine waliochukuliwa kuwa wafuasi walitimuliwa.
Jubilee ambayo inatambulika kisheria ni Jubilee ambayo inaongozwa na mwenyekiti Nzuya na kaimu sasa katibu mkuu Kanini Kega. Kwa hivyo kama kutakuweko na mawasiliano rasmi itatolewa ndani ya ofisi hii. Kwa hivyo mwenje wamemwadaa tu. Imesema mpaka kesi ya Uhuru Kenyatta tuliomstaki sisi kwa tume ya nidhamu ikate kauli na tume ya marejiano ndani ya chama, and that is the law, na hiyo ndio sheria, ndio kongamano kuu itakapofanywa. Kwa hivyo mkutano ulioitwa leo haina msingi yoyote, kauli waliofanya haiwezi kufanya chochote ndani ya chama, haiwezi kumfuta yeyote kazi.
Kwenye taarifa, Kega aliahidi kutoa uongozi wa chama hicho kutoka kwa mrengo unaoongozwa na Uhuru Kenyatta. Wabunge hao wanasema kwamba wataandaa mkutano wa wajumbe wanaoegemea upande wao mwezi Julai mwaka huu, ambapo mabadiliko zaidi yatatangazwa.
Tunatambua upande wa Kanini Kega, na kama vile tumezungumza leo ni ya kwamba sisi wajumbe wote wa Kenya mzima 124 ambao walichaguliwa na chama cha Jubilee, sisi tutafuata mlengo huu.
Gathering that was reported to have been held somewhere on the racecourse, that is not a Jubilee Party meeting. A Jubilee Party meeting has official authorized people to call for one, and none was called for today, and no transaction of Jubilee occurred today.
Sabina Chege na Kanini Kega pamoja na baadhi ya wabunge waliochaguliwa kwenye tiketi ya chama cha Jubilee walimuondoa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka kwa uongozi wa chama hicho na kumtaja Chege kuwa kiongozi mpya, huku Kega akiteuliwa kuwa katibu mkuu kuchukua mahali pa Jeremiah Kioni. Jopo linalotatua miongozo ya chama bado halijatoa uamuzi kuhusu ni nani kiongozi halali wa chama hicho.
Kwa wale ambao waliofurushwa, tuliowafurusha kwenye chama, wafuate sheria. Wakitaka kwenda kurudishwa kwenye chama, wakitaka kurudishwa kwenye viti, wafuate sheria. Koti za vyama vya kisiasa zipo.
Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona ni mwelekeo upi chama hicho kitakachochukua. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona mwelekeo upi chama hicho kitachukua wakati mzozo unapoendelea kutokota. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.